Makusudio ya ndoa katika Uislamu ni kuleta utulivu. Makusudio ya ndoa katika Uislamu ni kupatikana watoto. Makusudio ya ndoa katika Uislamu ni kuwalea watoto katika misingi inayokubalika na inayojenga ustawi wa familia na jamii kwa ujumla wake. Hayo ndiyo makusudio ya ndoa katika Uislamu. Ina maana ndoa isiyotimiza makusudio hayo, ndoa hiyo haijatimiza malengo ya kuwa ndoa, na ndoa hiyo haiwezi kuleta natija ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikusudia ipatikane. Ustawi wa jamii kwa ujumla wake unategemeana na ustawi wa nyumba moja moja. Na unapozungumzia ustawi wa nyumba moja moja, unazungumzia ustawi wa ndoa moja moja. Ina maana kila ndoa moja ikikaa sawa sawa na nyingine ikikaa sawa sawa, ndipo kizazi kinapoweza kuleleka na hatimaye ustawi wa jamii ukaweza kupatikana. Lakini kwa bahati mbaya sana imekuwa ni kinyume. Leo hii ndoa hazina utulivu. Leo hii ndoa hazikaliki. Leo hii ndoa hazilei kizazi. Leo hii ndoa haziwi sababu ya kuleta ustawi wa nini? Wa jamii. Kwa nini leo ndoa zimekuwa hivyo? Zimekuwa hazina utulivu, zimekuwa hazina amani, zimekuwa na changamoto nyingi, zimekuwa hazina furaha. Sababu ya kwanza kabisa, ndoa haijatazamwa kwa mtazamo sahihi. Ndoa haijatazamwa kwamba ina malengo makubwa. Ndoa haijatazamwa kama sababu ya kuleta ustawi wa jamii. Lakini sababu ya pili inayopelekea ndoa zetu ziwe katika hali ya namna hiyo, wengi miongoni mwetu tunaingia kwenye ndoa lakini hatujui malengo ya ndoa. Unaolewa just kwa sababu mume ametokea, kwa sababu tu umri umefikia, lakini hatufahamu kwa nini naolewa. Mke kwenda kuwa mke maana yake ni nini? Na baada ya kuwa mke anategemewa kuwa mama. Hivi mama ni nani? Na kuwa mama maana yake ni nini? Kwa sababu tunaingia kwenye ndoa hatujui malengo yatafikiwa. Unaweza kufikia lengo usilolijua. Ndio maana ndoa zetu leo zimekuwa ni uwanja wa vita. Lakini sababu ya tatu inayopelekea ndoa zetu kuwa katika hali ya namna hiyo ni kwamba wengi miongoni mwetu tunaingia kwenye ndoa bila ya elimu. Tunaingia kwenye ndoa bila ya nini? Bila ya elimu. Si wanawake wala si wanaume. Hao wanawake utawasikia anakwambia nampeleka binti akapewe darasa la ndoa, si ndio eh? Darasa la ndoa anapelekwa kwa muda wa siku ngapi? Semeni wenyewe, huwa mnawapewa muda wa siku ngapi? Siku moja eh? Kwa hiyo kwa siku moja mtu akapewe mafunzo ya kuendesha maisha yake yote kwa siku moja. Yaani siku moja akaeleweshwe ndoa ni nini. Siku moja akafundishwe wajibu wake kama mke. Siku moja akaelimishwe wajibu wa mume wake. Siku moja akaelimishwe namna gani anaweza kuleta utulivu ndani ya nyumba. Siku moja akaelezwe masharti ya ndoa na nguzo zake. Siku moja akafundishwe kwamba yeye anakwenda kuwa mama. Siku moja akafundishwe namna atakavyowalea watoto wake.
Semeni wenyewe, panafundishwa hapo? Matokeo yake sasa, tunachokifanya kwa siku moja tunamfundisha maisha ya chumbani tu. Au nasema uongo jamani? Wanafunza kwenda kukata mauno. Kama wameambiwa kwamba ndoa ni kukata nini? Matokeo yake yale maisha yote ya masaa 24 yanakwenda ndivyo sivyo. Maisha anayoyajua yeye ambayo amefundishwa ni ya kwenye 6 kwa 6 tu. Unakuta mzazi anakuletea binti, anakwambia ukti, naomba umpe darasa binti yangu, anatarajia kuolewa. Alafu anakuletea binti saa 4 asubuhi, alafu anataka saa 10 aje afanye nini? Aje amfate. Mi huwa sikubaliani na vitu vya namna hiyo. Kama kweli unataka binti yako aelimishwe, kwa uchache nipe nikae naye siku 7. Kwa uchache. Lakini ukinipa wiki 2 au mwezi mzima, hapo ndo nitakuelewa yani. Kwa sababu nitamfundisha taratibu. Kama ambavyo ili uwe daktari umesomea kwa miaka mingi. Kama ambavyo ili uwe muuguzi umesomea kwa miaka mingi. Kwa uchache yani, baada ya kusoma hiyo ya shule ya msingi, sekondari, A level, ili uwe muuguzi upate miaka 3. Si ndio? Ndio degree ya uuguzi unaipata. Kama ni diploma miaka 3, kama ni certificate ndio miaka 2. Lakini jambo la kwenda kutengeneza kizazi, mtu anafundishwa kwa masaa 3. Alafu huyu akawe mke wa mtu na akawe mke bora. Alafu huyu aende akawe mama wa mtu, alafu akawe mama bora. Matokeo yake ndoa zimekuwa hazieleweki, lakini watoto pia wamekuwa hawaleleki, sababu hatujui namna ya kufanya nini, namna ya kuwalea. Lakini sababu ya nne inayopelekea ndoa zetu ziwe hivyo, zishindwe kuleta ustawi unaokubalika, wanandoa hawajui wajibu wao na hivyo hawautekelezi. Si mwanamume hajui wajibu wake kama mume, si mwanamke hajui wajibu wake kama mke. Sasa kama hujui utatekelezaje? Kwa umo ndani mnaishi mnagombana kwa mambo ambayo ni ya kipuuzi kabisa. Sisi ambao tunasimamia masuala mbalimbali haya ya kijamii ya Kiislamu, unaweza ukaletewa kesi unatamani uwatie vibao huyo mume na nani na mke. Unaletewa kesi, yani mtu ameishupalia kabisa, alafu jambo lenyewe wala sio wajibu, jambo lenyewe wala sio muhimu, kwamba likifanyika halina athari na lisipofanyika pia halina athari. Lakini ukiwauliza katika mambo ya muhimu, hata hawayatekelezi wala hawayajui. Lakini mambo ya kipuuzi ndo wanagombana nayo kila siku, mpaka wakati mwingine na ndoa zenyewe zinafanya nini? Zinavunjika. Lakini kila mmoja kati ya mume na mke hajui wajibu wake kama mume na hajui wajibu wake kama mke. Sasa nini maana ya ndoa? Tunapoizungumzia ndoa katika mafundisho ya Uislamu ni mkataba, akdi, ni makubaliano. Makubaliano haya ni makubaliano ya hiari kati ya watu wawili ambao ni mwanamume na nani na mwanamke, walioamua kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa na nini na Uislamu. Ina maana kwa kufuata Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunapozungumzia changamoto, tunazungumzia vikwazo, Tunazungumzia magumu, tunazungumzia vizuizi tunavyokumbana navyo kwenye hizi ndoa vinavyopelekea ndoa zetu kuto kufikia malengo. Kwa hiyo unaposema changamoto za ndoa, unazungumzia vile vikwazo, unazungumzia yale magumu, unazungumzia vile vizuizi ambavyo kwa vikwazo hivyo, kwa magumu hayo, kwa vizuizi hivyo vinazifanya ndoa zishindwe kufikia malengo. Sasa ndoa zetu leo zinakumbwa na vikwazo vingi sana, zinakumbwa na changamoto nyingi kiasi kwamba zimekuwa hazidumu. Talaka zimekuwa ni nyingi kupita kiasi. Leo ndoa zimekuwa ni ndoa za vifurushi. Kuna vifurushi vya siku, mtu anaolewa leo na leo leo anafanya nini? Anaachwa. Yaani hata vyombo hajaja kuchukua nyumbani kashafanya nini? Kashaachwa. Kuna wengine vifurushi vyao vya wiki, ndoa inadumu siku 7 tu, imefanya nini? Imeisha hiyo. Kuna wengine vifurushi vyao vya mwezi, ndoa inadumu mwezi mmoja tu, imeisha hiyo. Wakifika mwaka hao wenyewe wanajiona wakubwa yani. Ndio maana leo unakuta vijana wetu akifikisha mwezi mmoja wa ndoa anafanya first month anniversary, sherehe ya kusherehekea mwezi mmoja wa nini? Wa ndoa. Kwa nini? Kwa sababu wao kufikisha mwezi mmoja ni shughuli. Au nasema uongo jamani? Tunawaona huko mtandaoni mtu ameweka status first month anniversary, sherehe ya kusherehekea mwezi mmoja wa ndoa. Siku moja nakumbuka mwaka juzi, wakati nimefikisha miaka 20 ya ndoa, mimi huwa sisherehekei, lakini huwa naandika tu kwenye status yangu 20 years, alafu najiombea dua, au 21 years, alafu najiombea dua. Mmoja kati ya wanafunzi wangu akanifuata inbox, akaniambia hii 20 years ya nini? Maana mimi nakuona wewe mkubwa kuliko miaka hiyo 20, sababu ni mwalimu wangu. Nikamwambia 20 year ya ndoa. Akaniambia Ukti, hebu tugaie siri ya mafanikio. Maana mimi nina miaka 6 nishaomba talaka kama mara 20 hivi. Ndoa haifanyi nini? Haikaliki. Anamaliza yeye, kaja mwingine inbox, amekuja mwingine, yani karibu watu 20. Mimi nikawa nashangaa, mimi naona kama ni kitu cha nini, cha kawaida yani, lakini wenzangu wanaona hii habari ni nini, ni kubwa, kwa sababu ndoa za watoto wetu leo ni ndoa za vifurushi. Vifurushi vyao vidogo vidogo vidogo, vile vifurushi vikubwa wao hawafanyi nini, hawavitaki. Vifurushi vya miaka 20 mpaka tuzoeane, mpaka tufanane sura, wao hivyo vifurushi hawafanyi nini, hawawezi yani kuvifikia, kwa sababu kwao ndoa sio ibada, ni kitu cha kupita tu. Sasa changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini mimi nitazungumzia changamoto 5 tu. Ziko nyingi kweli kweli, lakini mimi nitazungumzia changamoto 5 tu. Changamoto ya kwanza, kutumia muda mrefu kuandaa na kushughulikia harusi badala ya kushughulikia ndoa. Kutumia muda mrefu kuandaa na kushughulikia harusi badala ya ndoa. Yaani tunaandaa harusi lakini hatuandai nini? Hatuandai ndoa. Pili, kuishi maisha ya kisinema.
Kuishi maisha ya kisinema. Tatu, kuishi kwa mazoea. Kuishi kwa mazoea. Nne, wanawake kuwa juu ya wanaume. Wanawake kuwa juu ya nani? Ya wanaume. Yaani ile kawama ile inaondoka. Tano, talaka kuchukuliwa kuwa ni kitu chepesi. Kwa hiyo haya mambo matano mimi ninayachukulia kama ni sehemu ya changamoto, japo yako mengi sana. Tuanze na la kwanza, kutumia muda mrefu kuandaa na kushughulikia harusi badala ya ndoa. Kwa kawaida katika jamii yetu tunatumia muda mrefu sana na gharama kubwa sana kuiandaa harusi, lakini hatutilii mkazo, hatutumii gharama katika kuiandaa ndoa. Wakati harusi ni kitu cha muda mfupi na ndoa ni kitu cha kudumu. Harusi inaishia tu pale ukumbini, eh? Inaanzia msikitini, ndoa imefungwa, si ndio, eh? Kisha mmepelekana ukumbini, au mlianza na taalimu, ikaja ikafungwa ndoa, ukaja walima. Katika Uislamu hapo harusi imefanyaje? Imeisha. Hata mkisema muamue kufanya shughuli kama ndugu zetu wa Zanzibar, chai ya dada, chai, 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 hizo chai zitafika mwezi mzima? Hazifiki. Hatimaye harusi itafanyaje? Itakuwa imeisha. Sasa ndio inaanza nini? Ndoa yenyewe. Hiyo ndoa ambayo wanatakiwa waendelee nayo, je, tumeiandaa? Je, tumemwandaa huyu binti kuwa mke? Je, tumemwandaa huyu mume kuwa mume? Au tumemwandalia harusi tu? Binti akiposwa, wamama sisi tunaanza kuhaha na kuhangaika. Binti yangu atavaa gauni gani? Binti yangu atachorwa piko na nani? Binti yangu hina nzuri nitaipata wapi? Binti yangu nimtoe katika ukumbi gani? Sare ya harusi iwe ya aina gani? Je, iwe kijora? Je, iwe kitambaa? Kitambaa cha aina gani? Fasheni mpya imeingia sasa. Au nasema uongo jamani? Tunaanza kumwandalia vitu vya kwenda navyo kwa mume, si ndio, eh? Wamama tuna haha, unahangaika huku na kule. Mwanangu apate kabati la kwenda kuwekea vyombo vyake mtakavyomtunza katika nini? Katika kitchen mada. Mwanangu apate kabati la kuwekea nguo zake tutakazomwandalia kwenye sanduku na atakazoandaliwa kwenye sanduku na wakweze. Mwanangu apate kitanda cha kwenda nacho kwa nini? Kwa mume. Kwa hiyo tumeshughulishwa na hilo, lakini hatushughulishwi kujua hivi huyu mwanangu anaweza kuwa mke? Hivi huyu mwanangu nimpeleke kwa nani aende akampe darasa la ndoa? Nimpeleke kwa shehe yupi akamfundishe misingi ya ndoa? Hao vijana wa kiume ndo wameachwa kabisa. Wao ndo wanaonekana wanajua. Matokeo yake ndani ya nyumba binti kaelekezwa japo hicho kidogo, kijana hajaelekezwa kabisa. Kwa hiyo wanakuwa huyu anachokifanya huyu anahaoni kama amefanyiwa kitu. Baada ya muda mfupi binti anachoka, anaamua kufanya nini? Kuacha. Sababu kijana hajaeleweshwa nini maana ya kuwa na mke, mambo gani mke anapaswa kuyafanya kwake, na yeye kama mume anatakiwa kuyachukuliaje mambo hayo. Kijana hajaandaliwa, kijana hajaelekezwa. Tunatumia muda mwingi sana Kuandaa harusi, lakini hatutilii mkazo kabisa swala la kumwandaa binti kuwa mke. Mimi nakumbuka nilipoanza kunyanyukia nyanyukia tu kuwa msichana, yaani wakati ule nilikuwa sielewi kama naandaliwa. Nimekuja kuelewa baadaye. Yaani mama alikuwa anakupangia majukumu fulani hivi. Wakati ule mama naye sasa hizi nguo za mume wake za kusafiria nazo niandae mie. Mama naye yaani nguo za baba nataka nifue mimi, ninyooshe. Nikinyoosha anakuja kuzikagua kama zimenyoka vizuri. Ole wako uweke panga mbili. Anakwambia kwenda baba yako akatwe na hizi panga. Unarudishwa urudie mpaka nguo ifanye nini? Inyooke. Chakula cha baba ilikuwa kinapikwa nusu saa kabla muda wake wa kurudi kazini. Yaani akikute kikiwa fresh. Na mnapangiwa leo unapika wewe, leo unapika wewe. Mimi na mdogo wangu. Anakuambia nenda kaandae meza, kamwandalie baba yako. Unakwenda unaandaa na kuja kukagua. Mbona glasi ya kunywea maji moja wakati kuna maji na kuna juice? Kwa nataka glasi hiyo hiyo atakayonywea maji ndio hiyo hiyo anywe na juice. Basi imeenda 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 kiasi kwamba imefika muda naolewa. Ananiambia mafunzo yote ya kimaisha nishafanya nini? Nishakufundisha. Nishakufundisha nguo za mume zinafuliwaje, zinanyoshwaje, zinapangwaje. Nishakufundisha mume akisafiri anatakiwa aandaliwe nini na nini. Nishakufundisha namna ya kuandaa meza ya bwana. Nishakufundisha kila kitu ambacho mimi kama mama siwezi kukufundisha ni maisha ya chumbani. Hayo ndo nitakutafutia mtu afanye nini? Akufundishe. Tujiulize mimi na wewe, tunawaandaa mabinti zetu kwa hivyo? Tunawaandaa? Hatuwaandai. Tunasubiri posa imeshakuja, siku mbili tatu, unampeleka kwa Ukti Salma pale, Ukti nipe darasa binti yangu Siku mbili binti kamaliza. Wakati huo binti akili yake yote haipo. Au nasema uongo jamani? Kwa hiyo anaingilia sikio la kulia, yanatokea sikio la kushoto. Na kwa vile hukumuandaa yale unayomfundisha, akiyafanya siku nyingi, mwezi mmoja. Au nasema uongo jamani? Baada ya mwezi mmoja anarudi yule yule aliyelelewa wapi? Nyumbani. Na hapo ndipo ndoa inapoanza kuingia nini? Migogoro. Mume anasema siku za mwanzo alikuwa mashallah, siku hizi hata haeleweki. Kumbe hakuandaliwa. Zile siku za mwanzo alikuwa na act tu, yale mawili matatu aliyopewa na ukti pale. Baada ya muda anarudi yule yule halisi. Matokeo yake ndoa zinaingia kwenye migogoro, zinaingia kwenye changamoto, hatimaye wakati mwingine zinavunjika kabisa. Kwa tunapaswa kufahamu kwamba ili kujiepusha na changamoto hizi, basi tujitahidi kuwaandalia watoto wetu ndoa na tusiwaandalie harusi. Yaani harusi tusiifanye ni kitu kikubwa sana. Harusi tusiifanye ndio jambo la kulihangaikia sana. Harusi jamani inaisha kwa siku mbili tatu, imezidi wiki moja, lakini ndoa ndio yenye kudumu. Hata binti yako usipomfanyia sherehe, akaolewa tu pale nyumbani baada ya magharibi, mkanywa chai yenu na maandazi, alafu yule akaondoka, itakuwa ndoa imeshafanyaje? Imeshatimia. Na huenda ndoa hiyo ikawa ni ndoa bora sana. Mimi nakumbuka wakati baba yangu ananiozesha, kutokana na nafasi aliyokuwa nayo hawakumuelewa hata kidogo. Walimshangaa kupita kiasi, sababu alinifanyia very simple wedding. Baada ya dhuhuri ndoa imefungwa, Pale pale nyumbani, nje ya nyumba yetu pakawekwa maturubai, ndoa ikafungwa hapo nje. Wanawake tukafanya kitaalimu kidogo tu kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Yaani mpaka saa 9 kila kitu kilikuwa kimeshaisha. Alasiri imenikuta nyumbani kwangu. Lakini niliandaliwa kuwa mke. Na ndio maana leo mwaka wa 22 bado ni mke. Na sio tu mke, mke mmoja, mke mwenye ndoa ya wake wanne. Na sijawahi kuyumba. Mimi wa kwanza na wadogo zangu watatu nyuma. Kwa nini? Niliandaliwa kuwa mke in all situation. Ukiwa peke yako, ukiwa wawili, ukiwa watatu na ukiwa wanne. Nakumbuka baba yangu wakati ananinasihi siku 2 kabla ya ndoa, sikumuelewa. Huyu ni huyu mzee naye, mimi ndo kwanza naolewa, ananiambia habari ya mke wa pili, wa tatu na wa nne. Ananipa nondo za in case mume akiongeza nifanyeje. Hai, baba naye ananiombea dua mbaya huyu jamani. Lakini yalipokuja kutokea nili flashback. Nikasema baba alishanipa nguzo ya kuegemea endapo mume wangu ataongeza nini? Ataongeza mke. Nikatembea katika zile nguzo mpaka leo, miaka 16 ndani ya ukewenza, na sijawahi kutikiswa na chochote. Tuwaandaeni watoto wetu kuwa wake tokea sasa, wako ndani ya majumba yetu, kwa sababu inaweza ikatokea anaolewa afu maandalizi yenyewe ya wiki moja kwa mume, utamwandaa lini? Tuandae ndoa za watoto wetu na tusiandae harusi za nini? Za watoto wetu. Lakini jambo la pili katika changamoto ni kuishi maisha ya kisinema. Tupo katika ulimwengu wa utandawazi, ulimwengu wa mapicha picha, ulimwengu wa movies za Kituruki, movies za Kikorea, movies za Kizungu, za Kichina, za Kinigeria na za Kiswahili, Bongo movies. Si ndio eh? Sehemu kubwa ya maisha yetu sisi na watoto wetu tunakaa kuangalia hizi movies. Unaweza ukahisi just unaangalia tu eh? Lakini kwa wakina mama inaweza isiwe na athari kubwa, lakini kwa mabinti zetu na vijana wetu wa kiume zina athari kubwa sana. Mimi ni mwalimu, niko shule nafundisha huu mwaka wa 22. Nimeanza kufundisha mwaka 2001 mpaka hii 2023, miaka 22. Yaani mabinti wa wakati ule ndo tunaanza kusomesha na mabinti wa leo mashariki na magharibi. Huwa najiuliza kila siku, hawa watoto wetu wa kiume hawa ndo wake zao hawa. Hata sijui hizo nyumba zitafanana vipi. Yaani binti kichwani ana aina ya ndoa yake anayotaka iwe, ana aina ya mume wake anayemtaka. Lakini unajiuliza, je, aina ya huyu mume anayemtaka ndiye atakayempata? Anataka ndoa fulani hivi ambayo ameiona kule kwenye movie wanaishi, ndio ndoa ambayo yeye ameiweka katika kichwa chake. Anajiandaa kuishi maisha ya kisinema sinema, yani maisha ya movies. Wanachosahau wale pale kwenye movie wana act, wanayo maisha yao mengine halisi, sio yale ambayo yanaonekana pale kwenye movie. Wale wanao act pale wapo kazini. Akiondoka kazini anarudi nyumbani kuishi maisha ya kawaida.
Lakini yeye ameyaweka kichwani yale maisha ya kimovie, fake life, acting life. Matokeo yake sasa, anaingia kwenye ndoa, ana aina ya ndoa yake kichwani. Hiyo aina sio real. Ana aina ya mume wake amemweka kichwani. Huyo mume ni artificial. Alafu anataka au akishaingia ndani, huyu Abdala wake, huyu Makonde, akaishi kama yule fulani aliyemuona kule kwenye nini? Kwenye movie. Kwamba ikifika Jumamosi waende bichi wakafanye nini? Wakatembee, wakapunge punge upepo, wakaogelee ogelee. Ikifika jioni aende akale chipsi. Nyumbani wasifanye nini? Wasipike. Anataka atolewe auti auti. Na yeye aende kwenye zile hoteli za kitalii talii zile, akale baga, akale pizza, akale sijui shawarma, chips kuku. Sahani moja ya chipsi kuku 20,000. Wakila bibi na bwana 40,000. Mshahara wa mume kwa mwezi 200,000. 40,000 imeliwa siku moja. Kuna maisha hapo? Ndipo migogoro inapoanza. Kwa nini? Sababu unayataka maisha ambayo sio halisi kwa uwezo na maisha yenu. Lakini ameyatoa wapi maisha haya? Ameyatoa kwenye sinema anazofanya nini? Anazoziangalia. Na sinema hizo ziko ndani ya majumba yetu. Matokeo yake sasa ndoa zinakuwa ni mtihani. Kiigizo chetu kinakuwa ni wale tunaowaona katika runinga, na kiigizo chetu hakiwi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna gani yeye aliishi na wake zake. Kwa tukiwafanya kiigizo watu wa kwenye sinema, maisha yetu yanakuwa ni maisha ya kinini? Ya kisinema. Matokeo yake maisha yanapoteza dira, maisha yanapoteza mwelekeo. Mwisho wa siku ndoa hazifanyi nini? Hazidumu. Na zikidumu zinadumu kwa magomvi tu kila siku. Mara watu wameachana, mara wamerejeana, mara wameachana tena, mara wamerejeana tena, mara talaka tatu zimefanya nini? Zimetimia. Bado anampenda, lakini hivyo anaanza kutafuta mtu wa kumuoa, amuache, akaenda, amrudie tena. Akimrudia anaanza tena talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ana hivyo yani. Wako watu wanaishi staili za namna kama hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hatuishi maisha halisi, tunaishi maisha ya kisinema. Jamani, sisi tunacho kiigizo chetu. Kiigizo chetu ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaambiwa katika Qur'ani, katika surati Al-Ahzab, sura ya 33 aya ya 21, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mna kiigizo kizuri, ruwaza njema kwa mtume wa nani? Kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini sisi leo kiigizo chetu ni wacheza filamu na wacheza sinema. Ndiyo maana ndoa zetu zimekuwa na changamoto. Lakini tatu, kuishi kwa mazoea. Changamoto nyingine kubwa ambayo inazikumba ndoa zetu ni kuishi kwa mazoea badala ya kuishi maisha ya Kiislamu. Badala ya kufuata na kutekeleza mafundisho ya Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuishi kikanuni.
Hatuishi kwa kufata muongozo. Wengi wetu tunaishi maisha ya kufata muongozo katika siku za mwanzo tu za ndoa zetu. Tukishazoeana yale maisha ya kikanuni na ya kimuongozo tunayaacha, tunaanza kuishi bora liende. Siku za mwanzo tunajitahidi kutekeleza haki na wajibu wetu kama mke au mume, lakini baadaye tunaona mume nini bwana, shamzoea, hakuna jipya. Hayo yanapelekea ndoa zinakuwa zinapoteza dira na zinapoteza mwelekeo. Ndoa huwa zinakuwa nzuri, zenye mapenzi na mahaba, zenye mawadatan wa rahma. Mkifikisha miezi 6 nyie mabingwa. Lakini mara nyingi zinaishi ndoa kwa mahaba na mapenzi katika miezi mmoja miwili ya mwanzo. Baadaye ndoa zinakuwa hazina dira wala hazina mwelekeo. Mwanamke akishakaa na mume miezi 6 7, hajali tena, hajali tena, hajali usafi wa mwili wake, hajali umaridadi, uzuri na ubunifu wa nguo anazovaa, hajali nidhamu kwa mume. Yaani ile nidhamu kwa mume inapotea kabisa. Chakula anachokula mume hapiki, anamwachia dada wa nini? Dada wa kazi. Na wala hakikagui kabla mume hajafanyaje? Hajakila. Yaani yeye dada kaandaa, dada ndo kaandaa meza, dada ndo kakaribisha nani? Kakaribisha mume. Wala hajali yani. Mume ndo anaanza kumwambia mbona chakula hakina chumvi? Kumbe hakina chumvi. Dada, hebu lete chumvi basi. Kwa chumvi ya kutia juu kwa juu. Hakuna mapokezi yenye bashasha tena. Mume anarudi, anajipokea yeye mwenyewe. Anaweka mzigo yeye mwenyewe. Wakati mwingine hata kuufungua tu ule mzigo mtu haufungui. Mpaka kesho saa nyingine haujafunguliwa, hajui mume kaleta kitu gani. Matokeo yake sasa, sababu nikileta sipokelewi, nikileta havikaguliwi, haleti. Magomvi yanafanya nini? Yanaanza ndani. Hajali juu ya mpangilio wa nyumba yake. Yaani unaikuta nyumba ya mwanamke wa Kiislamu iko shaghala baghala, haipendezi, haivutii. Wakishafika mwaka miaka na nusu tena na watoto wamezaliwa, ndio balaa kabisa. Nepi juu ya kochi, nyumba inanuka mkojo kupita kiasi, nguo za watoto zimemwagwa mwagwa kila sehemu, beseni la kuogea liko sebleni, yani vurugu mechi. Nyumba haina dira wala haina mwelekeo. Yeye mwenyewe huyo mke hajipambi, labda akienda harusini. Akienda harusini ndo anaitafuta makeup yake iko wapi, atajipura akawaonyeshe wanawake wenzie wapi harusini. Lakini mume hakumbuki mara ya mwisho lini mke wake alifanya nini, alijipamba. Iliwahi kumkuta dada mmoja hajipambagi nyumbani, mume anaziona tu zile makeup pale juu ya dressing table, lakini hajawahi kuziona juu ya uso wa nani, wa mkewe. Siku ya siku harusi iko Jumapili, mume yuko nyumbani, amekula chakula cha mchana, amemaliza, mume amekaa sebleni anaangalia TV, yeye kaingia ndani kujiandaa kwa ajili ya kwenda wapi? Harusini. Kaoga dada, kachukua gauni lake zuri mwenyewe amevaa, kaingia kwenye dressing table. Mama, wanja uko wapi? Foundation ziko wapi? Angel face ziko wapi? Sijui contour, sijui makorokoro yalivyojaa siku hizi, sijui eyeshadow na nini. Bibi kaupura kapendeza.
Sasa anatoka pale sebleni, mumewe alimwambia, yani mke alimwambia mumewe kwamba kuna shoga yangu atakuja kunipitia, akija mwambie afanye nini? Anisubiri mimi ninajiandaa. Kwa hiyo wakati yule anatokeza hivi pale sebleni, mume akajua ndo yule shoga yake amefanya nini? Amekuja. Akamwambia kaa hapo kwenye kiti ufanye nini? Umsubiri. Mke wangu yuko ndani anafanyaje? Anajiandaa. Hajui kwamba yule ndiyo nani? Ndiyo mkewe. Sababu toka alivyojipamba wakati wa harusi hajawahi kumuona tena amejipamba. Akamwambia we vipi? Vipi nini? Ndio anasikia sauti, kumbe ni ya nani? Ni ya mkewe. Aka, kumbe we mke wangu. Kumbe ukijipamba ndo unapendeza kiasi hicho. Kwa staili hiyo na uko harusini kwenyewe hakuna kwenda. Harusi inabakia humu humu ndani. Na ruhusa ya kwenda harusini ikafanya nini? Ikafutika. Kwa nini? Kwa sababu mume hajawahi kumuona akiwa amejipamba. Kiufupi, wanawake wakishakaa muda fulani katika ndoa, mwanamke huhisi hana jipya tena. Yaani nitafanya nini tena kipya? Anajihisi hana jipya yani. Hujiona wameshakuwa watu, yani tushazoeana tena, yani kuna nini tena? Jamani, nafsi haizoei. Nafsi haizeeki. Nafsi siku zote inapenda kuona ikifanyiwa mambo mazuri. Akishakaa mwanamke tena na mume ameshazoeana, hina hazipakwi tena. Nguo za fashion hazivaliwi tena. Nywele hazisukwi na kubanwa vizuri tena. Manukato na kujifukiza hakupo tena. Kujipamba hajipambi tena. Labda akienda harusini au anapotoka nje ya nyumba ndio anavaa vizuri, lakini anapokuwa ndani ya nyumba havai vizuri. Ndoa zinapoteza mwelekeo. Mume anaanza kukuona wewe wa kawaida. Wewe si yule mrembo tena aliyempenda wakati ule. Anaanza kumtafuta mrembo mwengine uko nje wa kuja kukava nafasi yako. Sisemi kwamba wanaume wanapooa wake wengine ni kwa sababu wewe urembo umefanyaje? Umeisha. Wako wanawake mashallah wanatekeleza wajibu wao siku zote, na bado waume wakaongeza wa pili, watatu na nini na wanne. Lakini akiongeza wewe uko vizuri, haikutikisi. Lakini akiongeza wewe uko vibaya, alafu huyo anayekuja yuko vizuri, mama umekwisha. Mume utamsikia kwenye redio, mume utamtafuta, usifanye nini? Usimuone. Kuna mahala anashughulikiwa, wewe muda wa kumshughulikia huna. Aje kwako kufanya nini? Na wewe ulishayaacha. Kwa hiyo tuendelee kutekeleza wajibu wetu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, mbora wa wanawake zenu ni yule ambaye ukimuangalia anakufurahisha na ukimuamrisha anakutii. Mume akikuangalia awe anafurahi, yani jicho linapenda kufanya nini? Linapenda kukuona. Litapendaje jicho kukuona asubuhi mpaka unalala, we na mdira wako tu. Dira hilo limepigiwa deki asubuhi, dira hilo limepikia chai, dira hilo limepika chakula cha mchana, dira hilo limepika chakula cha usiku, dira linanuka harufu saba. Atafurahishwa na wewe? Unampitia mbele, unaburura burura majuba tu, meusi meusi tu. Kwa hiyo anaona vitu vyeusi vyeusi tu. Jicho wala halifanyi nini?
Mshafundishwa mapambo jamani na Ukht Raya, eh? Kuna nguo za kuwavalia waume. Mko chumbani wawili, jiachie mtoto wa kike. Acheni mazoea. Vile vinguo vifupi vifupi vya kwetu vile, hawa wanaovivaa nje ndo wanakosea. Zile sio nguo za kuvaa nje mkaanza kuwashitua watoto wa watu wa kiume, mkawaingiza kwenye uzinifu bila kutegemea. Zile wanavaliwa waume ndani. Mvalie kitopu, mvalie kiskin jeans, mvalie kiduks, valie vimini. Mwanaume akiviona vimini kule nje hata havimshitui, anasema Bi Maimuna wangu, naye anatinga vimini. Jipambeni jamani, Uislamu umeelekeza na umekiweka kila kiungo kina pambo lake. Pambo la kichwa nywele, zisukeni nywele zenu vizuri, zibane nywele vizuri. Pambo la sikio hereni, vaeni hereni za kila aina. Pambo la pua kipini, vaeni vipini kina mama wa Kimakonde nyie. Pambo la shingo cheni, wavalieni waume zenu cheni za kila aina. Leo umevaa cheni hii ya silver, kesho dhahabu, leo kijibati, kesho kutwa kijikacha. Alimradi mwanaume anaona jicho lake linaonaona vitu vya kubadilika badilika. Pambo la mkono bangili, vaa bangili zilielie hivi. Pambo la vidole pete. Pambo la kucha hina. La mguu kikuku. Kila kiungo kipewe haki yake. Zitengenezeni nyumba zenu, wafanyeni waume waone hawajakosea kuwachagueni. Sio wanaziona huko kwenye nani tu, wakiingia ndani hayo mambo hayapo. Kwa tuache maisha ya mazoea. Mume anabaki kuwa mume siku zote, nafasi yake na hadhi yake ni ile ile.